Kenya na Marekani zimetangaza zawadi ya dola milioni 10 za Kimarekani kwa yeyote atakayetoa habari kuhusu Mohamud Abdi Aden almaarufu Mohamud Abdirahman na wengine waliopanga shambulizi la kigaidi dhidi ya hoteli ya DusitD2 jijini Nairobi. Watu 21 akiwemo raia mmoja wa Marekani waliuawa huku zaidi ya watu 30 wakijeruhiwa tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2019 wakati wa shambulizi hilo.
Ni miaka 4 baada ya shambulizi la kigaidi dhidi ya jengo la hoteli ya DusitD2 jijini Nairobi lililotekelezwa na magaidi wa kundi la Al-Shabaab lililosababisha vifo vya takriban watu 21. Mhusika mkuu aliyetambulishwa kuwa Mohamud Abdi Aden bado hajakamatwa. Na leo idara ya ujasusi na ubalozi wa Marekani zimetangaza zawadi ya dola milioni 20 za Kimarekani kwa yoyote atakayetoa habari zitakazowezesha kukamatwa kwake katika nchi yoyote.
The establishment of this joint terrorism task force began after the Al-Shabaab terrorist attack on the DusitD2 hotel, after it was established that there was need for a multi-agency counter-terrorism investigative force in the country.
I urge those with information leading to the arrest or capture of perpetrators involved in facilitating the Dusit D terrorist attack to report that information to our tip line at 254-718-712-366.
Balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman pia alipongeza kitengo cha kukabiliana na ugaidi kwa kudhibiti ugaidi nchini na katika kanda hii.
I am confident that the contributions and sacrifices made by the Kenyan law enforcement and security services will continue to play a significant role in the global fight against terrorism.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin kwa upande wake alipongeza ushirikiano baina ya Kenya na Marekani katika kukabiliana na vitisho vingine vinavyoibuka vikiwemo ulanguzi wa mihadarati na binadamu, uhalifu wa kimtandao, ulanguzi wa bidhaa za wanyamapori miongoni mwa vingine.
Allow me to extend my sincere gratitude to the U.S. Embassy in Kenya and indeed the United States government for the cooperation and collaboration that we have had, especially in the fight against transnational organized crimes and more specifically in the fight against terrorism and violent extremism.
Habari zinaweza kuwasilishwa kupitia WhatsApp, Telegram au kwa kupiga simu nambari za humu nchini zikiwa 254 718712366 na nambari za Marekani zikiwa 1-202-702-7943, nambari za nchini Somalia zikiwa 252 684343308.